Video yamwisho kuhusu kuongelea madereva wanaokunywa pombe na kuendesha mara wanaoendesha kwenye nani speed ndefu ni hii. Kuna wadereva wengine uwaga wana nani usiku wana nani wanawasha ile taa kubwa, baadaye wanamwaga macho yule mtu, yule dereva wa mbele anayekuja. Kuwasha taa kubwa sana na wakati dereva wa mbele iko ni makosa, kwa sababu unamziba macho. Ukiwasha taa ndefu hawezi kunani very high right, hawezi kukuona weye na hawezi kuona gari yako ama kuona barabara vizuri. Kwa hiyo itakubidi ukiona gari mbele, ukiona bari nani gari mbele zaidi kidogo, punguza right yako, weka on the low right, ndiyo. Kisha ukiona labda umefika mbele ambako hakuna gari, njoo ukaweke yeko right ya haya, lakini sio sana, ndiyo. Kuna madereva wengine ambao hawajali binadamu, na hiyo inaweza kunani, hiyo higher right itaweza kusababisha ajali tena, na wagi inasababisha ma accident mengi. Neno la Mungu linasema kile ambacho hutaki wewe utende usikitendewe mwingine, bali kile ambacho unataka wewe utendewe ndio ukatendewe wengine. Sasa wacha ni waulize ama niwaambie. Kama mimi ni dereva, ndio ninaendesha gari yangu, nikiwa naendesha gari yangu, we dereva ukiwa mbele, ndio ukiwa mbele yangu hivi sasa, na mimi nikiwa mbele yako, si nimekuona sasa huku na nani huku na unaendesha nani unakuja, mfano let me say this example, unatoka kwenye barabara ya nani ya Mwanza unaenda Dale, na mimi natoka Dale nakuja Mwanza. Sasa weye unayetoka Mwanza unakuja Dale, alafu mimi ninayetoka Dale nakuja Mwanza, tukikutana barabarani, kisha mimi wa kutoka Dale niwashe taa ndefu nikumwage macho, utaweza ona kweli? Si nitaweza kukusababishia ajali weye. Hata na weye ulioko mbele yangu, wewe unayekuja Dale, ukinani ukiwasha ile taa ndefu, unaweza kunani ile higher right itaweza na mimi kunimwaga macho, na inaweza kustope mimi nisione pembeni ama nisikuone weye, inaweza kunisababishia ajali. Mnaona hivyo vyote, kuna madereva waga wanafanya hayo makosa. Kwa hiyo punguzeni hayo makosa yenu jamani. Follow what I'm telling you, ndio. Punguzeni nani light, kaweke kwenye low right, ndio. Hapana kumwaga mwaga watu macho au na kuwaziba macho na kuwasababishia maajali, ndio jamani. Kitu kingine, kuna wadereva wengine uwaga hawatii nani law ya barabarani. Usipotii law ya barabarani itaweza kukusababishia shida. Kuna wengine wao wanafanya maaccident kwa wakitaka tu, baadaye wanapita wana nani? Wanapita wanatoroka wanaenda. Hiyo ndio matatizo yao. Ama na wengine hawatoroki, wengine wanapita wanawashika na kuwafunga. Kwa hiyo kama hutaki kwenda jela na kama hutaki kusababisha vifo vya watu wengi, nisikilize ninayosema na ukayaforo. Ndiyo. Sawa, usipo unadhani mimi niko naongea uongo, unadhani labda mimi vyenye niko nakwambia utadhani sio vyenyewe. Sawa. Wacha kuforo yenye naongea sasa, kaforo ya kwako sasa, endesha kwenye haya speed, nenda ukafanya hayo makosa, kisha sasa ukiua watu wa watu ukienda jela, ama basi ya watu ukifinyanga, ukifanya accident ukafinyangwa baadaye, ama truck ya watu ama gari ya watu ama mambo mengine unayosababisha kabifai, kisha utakuja niambia sasa nyuma, ndipo utanikumbuka kwa niliyoyasema it is true. Kwa hiyo nina imani ya kuwa hapa mumejifunza yemo kitu.
Kuongea si kuyamaliza. Nawapenda sana, Mungu awabariki na Mungu azidi kuwalinda na awaongezee baraka. Amen. Asante Evangelist Helen, African Queen of Peace.